Okay, hii ni Proud Africa TV na Bonge 2x2 pamoja na Mr. Gonzaga. Hii ni Love Theater, ni kipindi ambacho tunazungumzia vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano. Tuko live leo.
Yes, naona tuko live na mambo ni mazuri ndani ya Love Theater. So ni chumba ambacho ni maalum kwa ajili ya mahaba, mabuba wanasema.
Yes.
Yes.
Okay, tutazungumza vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano, mahusiano ni nini na vitu vingi vingi vingi, lakini vyote hivi hivi utaweza kuvipata hapa Proud Africa TV. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili wa kwanza kupata info zetu kupitia hapa hapa Proud Africa TV. Lakini leo tutakuwa na mada ambayo inaosema baadhi ya wanaume au wanawake wanakuwa na nongwa, inamaanisha ni waongeaji sana katika mahusiano? Ni upande upi ambao wanakuwaga ni wazungumzaji sana, either ni wanawake au wanaume? So utaendelea kudondosha komenti yako, alafu mimi nitaipitia, nitaisoma live, lakini tutaendelea kuzungumza hapa na Mr. Gonzaga. Ni daktari ni daktari wa mambo mengi, inamaanisha mimi ni nesi wako 2x2 inamaanisha.
Yeah, of course ni kwamba niko na mambo mengi na leo nitakusanua, misanuo ni mengi leo kuhusiana na masuala ya mahusiano.
Yes.
Lakini kama alivyosema topic yetu ni nani, upande gani unakuwa na nongwa.
Ndio.
Endelea kutufuatilia na ni mengi tu.
Okay, kwako wewe Mr. Gonzaga, unaona ni upande upi ambao unakuwa na uongeaji kwamba either ni mwanamke au ni mwanaume? Ni watu, yani wanakuwa ni watu fulani hivi waongeaji, yani unakuwa kwenye mahusiano mpaka unasema hayo ni mahusiano au yes, inakuwa ni too much, unakuwa kama uko na ndani pale tuseme na mtu tusijui tuseme nani, tukimtaja mtu itakuwa ni vibaya.
Yeah, kwamba hii imekuwa too much. Yeah.
Ni mtu fulani, mimi na dada yangu ambao ni mwongeaji sana, akiongea ni mpaka unasema jamani inatosha.
Inatosha, inatosha. Yes, nakuelewa, nakuelewa. Mimi kwa upande wangu nitaanza kuzungumza hivi, lakini pia nitazungumzia pande mbili.
Mhm.
Lakini actually kwamba mtu anavyokuwa na nongwa au akawa ni msumbufu kwenye maswala, ni mwongeaji sana, labda yeye kila wakati anajiona perfect kwenye mahusiano, ni kwamba yeye inakuwa imejengwa kwanza na mazingira ambayo ametoka, familia, marafiki na tabia binafsi ya mtu.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Lakini kwa upande wa kawaida wa mwanamke, wanawake wengi huwa wananongwa sana kwenye mahusiano. Nimesema wengi, lakini pia kwa upande wa pili kuna wanaume pia wananongwa, eh? You know?
Ndio.
Nongwa inakujaje kwamba labda mimi sinajua kwamba shari ni shari, si ndio hivyo?
Mm.
Mimi nimefundishwa hivyo, labda kwamba mtoto wa kike anaamini hivyo kwamba mimi nilikuwa namuona mama anamwamkia baba juu, atafanya nini?
Mm.
Kwa hiyo tayari nini familia imemuaffect.
Mm.
Labda mimi naonaga majirani zetu nini, mwanaume akikosea lazima atukanwe, yaani ampunish kwa maneno.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna mtu amejifunza kwamba mahusiano yanahitaji kuwa na nongwa.
Mm.
Kikosea tunakaa chini tunadiscuss, ba sitaki kufanya hivi.
Mm. Mm.
Na kuna siku moja nimewahi kuona kwamba kuna mama fulani mume wake alikuwa anaenda nyumba ndogo, alikuwa na nyumba ndogo ya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ile nyumba ndogo akawa anampigia yaani mke wa ndoa wa huyo jamaa, akawa anamwambia kwamba sijui mume wako hapo unashindwa kumtimizia mahitaji yake, umpendi, sijui nini, ndo maana kaja kwangu.
Mm. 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 Mm.
It means yule mke mdogo kawa ananongwa sawa.
Mm.
Na mke mkubwa akatumia tu busara akampigia mume wake, mume wangu we, najua unatoka unanichiti, lakini mwambie huyo mtu wako asinitukane hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Sawa baba nani, akamwambia pia nakupenda.
Huyo ni mwanamke fulani ana hekima.
So mke wa ndoa sasa anamwambia baba mtu kwamba mwambie huyo mtu wako asinitukane, na mimi na thamani yangu kwako, sawa.
Yes.
Sipendi iwe hivi, we mwambie mambo yenu fanyeni huko, lakini asifikie hiyo hatua.
Mhm.
So nampenda, kazi njema mume wangu. So jamaa kisaikolojia ilikuwa kama ni wa kuwaza, ilimfanya atulie zaidi.
Mm. Mm.
Lakini pia naweza nikakupa mfano mwingine.
Mm.
Kuna baba fulani naye alikuwa ananongwa kwenye ndoa yake.
Mm.
Kuna kipindi akawa anamtukana mke wake, we mbuzi, sijui nini, kwa sababu yeye anaamini kwamba yeye ndio kidume kwenye familia.
Mm. Yes, ni kweli.
Ya sasa kipindi, lakini tusi lake kubwa ilikuwa ni mbuzi, na yule mwanamke ilikuwa inamuuma kwa sababu tabia ya mbuzi ukifuatilia, mbuzi unaweza kumfukuza dakika 2 tena akarudi pale.
Ana akarudi.
Ya, kwa hiyo mwanamke yule akawa anasema kweli mimi naweza kulisha familia, napambana, nasaidia mume wangu, tunaweza kujenga familia kama ile, afa ananiita mbuzi.
Mm. Mm.
Sasa one day Baba amerudi akawa anamtukana mke wake mzazi, akamwambia leo nahitaji unipeleke nyumbani, hakuna solution nyingine.
Mm. Mm. Mm.
So hivyo mwanaume akakubali, akawa anampeleka kwao, sasa anamrudisha ukweni. Ili wanafika ukweni kaa ni jioni, kuna msafara wa mbuzi ukawa unatoka kuchungwa unarudi nyumbani.
Mm. Mm.
Sasa yule baba akawa anaendesha gari, yule mwanamke akamwambia mume wake, mume wangu, angalia usije ukawagonga shemeji zako. Kwa hiyo alikamata breki, then akatafakari ile neno, akamwambia mke wangu, samahani, naomba turudi nyumbani.
Samahani, yes.
So kwa mambo yako kama hivyo, yes.
Okay, lakini kwa upande wangu naweza nikasema kwamba upande upi ambao unakuwa na nongwa sana, either mwanamke au mwanamume. Tuseme kwamba wewe umezungumzia kwa upande wako na mimi pia nazungumzia kwa upande wangu kwamba either inaweza ikawa ni mwanaume au ni mwanamke.
Yes.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba anawezekana kama mwanaume ni mwongeaji, na pia sisi wanawake tumepewa ile kuongea sana bila kipimo.
Yes.
So lakini hata vitabu vya dini vimesema ishini nao watu kinini.
Kiakili sana. Akili kumkichwa tunasema, yes.
Lakini lakini ukiachana na vitu vyote hivyo, unajua kile kitu ambacho ukiwa kwenye mahusiano na mtu ambaye anaongea sana, yani inakukera fulani.
Ndio.
Mimi sio siri, nikiingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ni mwongeaji, sidhani kama nitaweza kudate naye muda mrefu sana, kwa sababu unanipigia simu unaongea sana, yani nitasema nimechoka sasa hivi, hebu niache kwanza. Kwa upande mwingine tunaweza
Labda nikuulize tu, kuna mtu anaweza kawa mwongeaji lakini mwongeaji wa fact, na then ni mtu ambaye tusiangalie kwa upande kwamba wewe unasema kwamba ukiwa na ukidate na mwongeaji, lakini if huyo mtu akawa mwongeaji lakini kuna sehemu fulani akawa na perform better
Namaanisha kwamba muongeaji wake sio kuongea kwa kuongea fact.
kwa kubwabwaja, hiyo tunasema.
Yaani ni mtu ambaye unajua unaweza ukadate na mtu afu ni muongeaji wa kulalamika. Yaani yeye kila kitu anaona kwako unakosea.
Ah, okay. Ah, hiyo ni perfect.
Nazungumza huyo kwamba yani kila kitu unachokifanya wewe kwamba hakiko sawa.
Yeah, nakupata.
Yaani ukifanya kitu kidogo ni muongeaji. So hicho kitu mnakuwa hamwezi kufika mbali na hamwezi kufanya kitu chochote. So hicho kuna kitu kimoja ambacho ulikizungumza hapa. Kuna mwanamke nyumba ndogo akimuona nyumba kubwa kwamba amekaa kimya, yani hajibu chochote, mwanamke anakuwa anazungumza vitu vingi, anamjibu nini na nini.
Mm, ndio.
So kwa kumshauri kitu mwanamke ambaye kama uko kwenye ndoa yako, mwanaume ametoka kimahusiano, labda yuko na nyumba ndogo, alafu nyumba ndogo anakuzungumzia vitu vingi sana, usimjibu chochote. We kaa zako kimya, muombe Mungu.
Lakini mi naamini kwamba hivi, naamini kwamba ili nyumba ndogo aweze kumzungumzia mke wa ndoa vibaya, aidha yule mtu muhusika mwenyewe, kuna mambo ambayo anakuwa anampelekea yule kwamba wewe unavyonifanyia hivi, mke wangu hajawahi nifanyia.
Ndo iko hivyo, ndo iko hivyo. Ndo iko hivyo. Yes.
Lakini pia kuna effect wanasema, actually wanasema mapenzi yanazaliwa Tanga, lakini kwa upande wangu mapenzi yanazaliwa moyoni. Naweza nisiwe nimetoka Tanga, lakini nikaweza kuperform vizuri kwenye masuala ya mahusiano. Sasa kitu ambacho nataka kuzungumzia ni kwamba kuna makabila fulani wao wana believe kwamba wao kwenye masuala ya seksi hawako hiyo seksi, lakini hakuna kipengele kizuri kama mtu akishaolewa au akawa na mtu wake, kuna namna mazingira inabidi aandae kwa ajili ya kumfanya mtu wake asitoke nje. Yaani kuna watu fulani wakishapendwa kwenye mahusiano wanaona kwamba mimi siwezi nikatoka kwenda nje, huyu mtu ndo mtu pekee, na yule mtu akitokea siku akataka kuzingua, yule atapambana sana kutompoteza yule mtu, atamwambia I never, siwezi kuishi bila wewe.
Wamemaliza kila kitu.
Kwa sababu gani? Kuna mambo ambayo anakuwa anayafanya, labda wanasema Watanga wanajua mapenzi kwa sababu nilikuwa naongea naangalia ile nyimbo ya Mbosso Msinitafute, ya ukiangalia ile ni asili ya Watanga.
Yes, na ile pale ile video aliweza kurekodi akiwa Tanga.
Yeah, ndio,
Kuna baadhi ya maeneo ambayo ni akiwa Tanga.
ndio.
Lakini pia tunasema kwamba mapenzi yamezaliwa Tanga na vitu vingine, lakini kwamba mtu mwenyewe unaweza ukaperform vizuri.
Mm,
Aidha unaweza ukadate na mtu haelewi chochote, lakini unaweza ukamtrain akawa sawa.
mm,
Umeona hicho kitu? So tunaweza tukasema kwanza mapenzi ndio yamezaliwa Tanga, lakini wewe mwenyewe unaweza ukayachezesha vizuri yakawa sawa. Lakini tunasema kwamba mwanamke au mwanaume ndio ufahamu chochote, kuwa na ujuzi fulani katika hayo mambo. Unakuwa haufahamu chochote, lakini unakuwa sio mbunifu. Unajua katika haya mahusiano haufahamu chochote, lakini unakuwa ni mbunifu wa vitu.
Tunasema kwamba na katika mapenzi ni maandalizi. Na tulitamani kuzungumza, mtazamaji wa Proud Africa, tulitamani tuzungumze kitu sehemu kwa wakati mwingine, lakini tunaona bora tuendelee kuzungumza. Okay, kwa sababu mapenzi tuseme ni maandalizi. Kama ni maandalizi, umeweza kumwandaa vipi mtu wako?
Mwenza.
Mwenza wako, umemwandaa vipi? Unacheza naye vipi? Unajua katika kitu ambacho kinaitwa 6 kwa 6, ndio maana imewekwa chumbani. So chumbani ni sehemu ambayo hakuna mtu ambaye anaweza kukuona, mpo wawili tu. Kama mko wawili, mnaweza mkaperform vipi pale uwanjani watu wawili? Either baba au mama, dada, kaka, mnafanya vipi? So maandalizi, mwanamke unaweza ukasema kwamba mwanaume wangu anatoka nje ya ndoa, haniheshimu, lakini kumbuka kwamba kuna kitu ambacho anakikosa. Hicho kitu ambacho anakikosa, unafanya vipi ili aweze kukipata?
Nikuulize bonge 2 by 2 ni kwamba inawezekana nikampata mwanamke ambaye ananongwa. By nature amekuwa hivyo, si ndio hivyo? Inawezekana na kuuliza swali ila na mimi nitakuja kulizungumza.
Inawezekana ni
Nimempata mwanamke ambaye ananongwa, ile labda mimi nikaa na ndani nina busara na ni kweli nampenda, but namtaka nimtengeneze awe mwanamke ambaye mimi namtaka, lakini yeye ananongwa, si ndio hivyo?
Inawezekana.
Ni kwa namna gani wewe unavyoelewa kwamba naweza nikamtreat afu then na mimi nitatoa comments zangu? Yes.
Issue ni kwamba una uwezo wa kumtengeneza vipi? Kaa naye, msikilize. Wewe una busara, ndio maana wakuambia kwamba mafahali wawili hawawezi kuishi zizi moja.
Ndio.
Kama wewe una mapembe na yeye ana mapembe, hamwezi kuendana hata mara moja. Ila wewe unatakiwa ushuke. Ukiweza kushuka, mnaweza mkaenda sawa. Mimi naweza nikakupa story moja kwamba nina rafiki yangu mmoja kwamba yeye mwanamke ni mwongeaji. Hakuna sherehe yoyote ambayo kwake imemkosa, lakini mwanamume wake ni mpole. Yaani huwezi ukazani kwamba huyu anaweza akadate na huyu mtu, lakini yule mwanamume ameweza kujishusha. So wewe jishushe. Ukiendelea kujishusha, hata kama unawezekana ukawa na busara, lakini yaani hutaki kujionesha, labda ufanye nini, una wivu, kuna vitu vingine, endelea kubaki na busara yako, lakini jaribu, kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kumtrain huyo mtu na akakaa sawa na akaendelea. Mimi ninavyofahamu hivyo. Na inawezekana.
Lakini hapo hapo kuna haya mambo kuja kuwa na nongwa, kuna mtu anaweza kaolewa akawa hana nongwa kabisa kwenye maisha yake, lakini ikatokea kwamba kuna mambo ambayo yakasababisha akawa na nongwa.
Yes, inawezekana.
Aidha huyo mwanamke kuna vitu ambavyo hapati kwako perfect, labda wanaweza kaa na mwadithia, kwa sababu kwenye mahusiano tunaangalia kwamba labda kuna mtu fulani unaweza kaa nasema utakuwa na marafiki, utahadithia, mimi mume wangu anaweza kufanya hiki, anaweza kufanya hiki, mume wangu anaweza kaniprovidea vitu fulani na vitu fulani, si ndio hivyo? Lakini mwingine akawa hana. Kwa hiyo kutokana na kwamba na mume wake ameshindwa kumprovidea hayo mahitaji ambayo anahitaji, ataanza kuleta shida kwa mume wake. Ndio maana huwezi kunifanyia hivi, mbona rafiki zangu wanafanya hivi? Mwisho wa nongo unaanza, si ndio?
Iko hivyo. Iko hivyo kwa sababu nongo inaweza ikaanza hivyo, lakini pia kuna baadhi ya, yaani tuseme, unajua kukaa wanawake, hata nyie pia wanaume mnakaa katika vijiwe, mnaweza mkakaa mkazungumza, mnazungumza vitu vingi sana.
Yeah.
Mnazungumza vitu kwa kutusema sisi wanawake na pia kwa kuelimishana pia wenyewe. Na sisi ndio iko hivyo. Natamani kuwa kitu kimoja kukuambia kwamba mtazamaji wa Proud Africa TV, jaribu kuwa msiri. Vitu vyako vya chumbani ndio maana imewekwa chumbani, kuwa siri yako mwenyewe.
Lakini kumbushe bonge 2 by 2 kwamba inatakiwa kujifunza zaidi kuendelea kumridhisha mpenzi wako kwa vitu ambavyo ni positive.
Yes.
Lakini pia mtazamaji wa Proud Africa TV usisahau kushare, kulike, subscribe, lakini endelea kutufuatia hapa Proud Africa TV ndani ya nini?
Na kusubscribe wa Love Theater.
Yes.
Kuna kitu ambacho nataka kukuacha nacho mtazamaji wa Proud Africa TV tukiendelea kufunga funga kwamba wewe mwanamke usizoee kitu ambacho kujivua mwenyewe nguo za ndani. Mwache mtu wako ambaye ni mume au mpenzi wako aweze kukuvua wewe. Na jaribu kuwa msafi, kuwa na vitu vyako safi na kuacha nacho hichi hapo. So usisahau kushare, kulike na kusubscribe wa kwanza.
Na kama mtu ana hiyo nature ya kufanya hivyo,
Inabidi ujifunze kijana.
yes, endelea kutufuatia hapa Proud Africa TV. We ya open.
Bye.